Oi,
Ula.
inakuwaje Frank D?
Kwema ndugu yangu, niambie Tizo.
Mambo fiti kabisa,
Nashukuru bro.
au sio?
Niambie.
Mbona uko live kabisa kupitia Tizo Media Mbeya.
Yes sir, yes sir.
Bwana, leo tumesemaje tupige story na Frank mwanangu. Maisha zinasemaje huko?
Naam.
Kimya sana, yani kimya inamaanisha kwamba mziki unatoa lakini hatukuoni kwa matukio yote, hatukuoni kwenye machozi, hatukuoni kwenye I mean hizi shughuli ambazo wanaliona wasanii wengine, hatukuoni Frank D umejitokeza kwa vitu kama hizo.
Naam.
Labda shida inakuwa nini ama maybe mambo ni mengi sana mzee?
Okay, basically unajua si tuko na strategy yetu, umeelewa?
Naam.
So the strategy is it's not that ati hakuna event yenye tunaweza attend ama nini, ni kwamba shughuli ndo mingi na shughuli zenyewe pia mnaziona, kazi ndo zinatoka, madongo anatoka akitoka. So sio issue ya kwamba ati hatuwezi tokea.
Yeah.
Nimetokea mitaa kwa muda, nimetokea mitaa, hizi events nimezigrace for quite some time.
Aha. Mhm.
So inafika wakati yenye unasema okay, sahii kuna strategy ya kwamba tuna drop kazi, so we have to create the demand.
Naam.
Na katika hali ya ku create demand ni kwamba lazima mtu atamani kukuona, umeelewa?
Naam. Yeah, sure.
You cannot create demand kama uko hapo nje unaonekana.
Sure.
So ndo maana unaona kazi ni back to back, kila mwezi at least kuna kazi na yote ni madongo.
Au sio?
Naam.
So na nani ama kwa haraka haraka niseme kwamba labda kwa msanii kwamba yani haonekani onekani pia ina way ina create ile kwamba watu wanataka yani wanakutamani ama vile watu wanajiachia sana kila mahali ukienda hivyo unakutana na fulani fulani fulani. Kwa kidogo ina reduce ile heshima kwa msanii ama una mashini.
Inategemea pia unaonekana wapi. Unajua kama msanii wewe ni kioo cha jamii, unaelewa?
Sure. Naam.
Na kwa kioo cha jamii inategemea unaonekana wapi na kwa malengo gani, umeelewa?
Au sio?
Hauwezi kuwa unataka kuwa kioo cha jamii na wewe uko kila mahali, uko mitaani, maskani, yani kila mahali unachonga, unafanya nini, unaelewa? Sisemi kuchonga ni vibaya, lakini at least unafaa kupreserve ile heshima yako.
Sure.
Naam, so inakuwa part of kupreserve ile heshima. So ni katika kama msanii lazima ujue hilo kwamba kuna mtu akikuona anaona presence yako ni kitu kikubwa, yani kuna impact yenye unaleta katika maisha yake.
Naam.
Naam.
Au sio bwana?
Naam.
Kwa sasa tuko mwezi wa saba, sasa tuko mwezi wa saba tayari Dongo Kundu bypass imechafua, Tukutuku Drive imechafua, mpaka sasa tuko kwa Power. Lakini before tuende kwa Power, ningetaka kutamani kujua mwanzo idea za Dongo Kundu bypass na Tukutuku Driver. Nini na happen hapo?
Naam. Kile happen ni kwamba sisi tunajaribu kurelate na culture, unaelewa?
Naam, sure.
Dongo Kundu ni barabara yetu kubwa, unaona, katika kanda la pwani ni barabara kubwa sana.
Yeah, sure.
So ni kama kurudisha shukrani, ni kama kupromote ile barabara. Unajua watu wanapiga sherehe sana Diani, juzi kumekuwa na summer tide, so badala ya watu kupita feri lazima watatumia ile barabara.
Bana.
So ni katika hali ya kupromote pwani, kanda la pwani na kupitia na vile vitu vyenye viko tayari.
Yeah. Naam.
So tukisema tuktuk ni the same thing pia, unaona tuktuk ndo katika usafiri mkubwa sana wa hapa na pale ndani ya jiji la Mombasa ni tuktuk.
Au sio bwana? Naam. Au sio bwana?
So sisi tunajaribu kurepresent culture.
Bwana.
Naam.
Natazama pia ina way inaongeza labda tuseme inaongeza hata mambo ya utalii Mombasa, vitu kama hivyo.
Yes.
Mmetangaza Mombasa, mmetangaza Kenya kwa ujumla. Lakini kiupande wa Frank kitu kama hicho.
Yeah, tuna promote tourism.
Maybe mshaibisha hizo ofisi za mambo na mambo ya utalii, mkapresent kazi kama hii, maybe wakiona maybe wachukua chochote kitu vile ama
So far unajua wacha kazi ijiuze. Tunasemaga wacha kazi ijiuze. Kazi ikishajiuza watu wenyewe, wawekezaji wenyewe watajileta. Na so far vile tunavyoongea saa hizi kuna one of the companies from Diani wameshatu approach.
Wacha wewe.
Naam.
That's amazing mzee.
So ni katika hali ya kuacha kazi iende ijitangaze. Kazi ikijitangaza kizuri cha jiuza bro.
Naam. Au sio?
Naam.
Bwana, kubali harakati. Sasa sawa, turudi kwenye swala zima naongelea Power. Bwana, Power Refix ya Mbosso, nani original ni Mbosso alafu Power Refix ukipiga yeye.
Naam. Naam.
Ningeambia ngoja nyuma kidogo hapo, nyuma kidogo hapo. Ama before nirudi hapo nyuma ningetaka kutamani idea nzima ya kufanya Power inatokeje tokeje mpaka kufanya remix ya Power?
Okay, Refix si kitu kipya kwetu sisi.
Naam, of course, yeah.
Tumekuwa tukifanya remixes for some time already kuwapatia watu another feeling ya dancehall, kwa sababu ni miziki mizuri, umeelewa?
Au sio?
Ni miziki mizuri.
Naam.
Sasa sisi tunawapatia only the dancehall feeling ikiwekwa katika artist wa dancehall, sisi in the dancehall genre, katika mziki wetu wa dancehall inakubalika, unaona, inakubalika kupatia watu version nyingine, unaona, ya mziki, inakubalika kutumia instrumental ya dancehall, mnaweza share.
Au sio? Au sio? Yeah.
Yani ni upendo, ni katika kusambaza ule mziki na kuupatia maisha marefu na kuupatia pia katika mafanzi wenye hawaelewi Kiswahili, umeelewa, watapata nini katika ule mziki, umeelewa?
Naam. Yeah. Yeah, sure.
So sisi tunauza, tunaendelea kuuza ule mziki. So the idea behind Power ni kwamba sisi tulitaka kupatia watu Power ni ngoma imefanya vizuri, Mbosso ni msanii mzuri, tunamrudishia heshima yake.
Yeah, of course. Naam.
So sisi tulitaka kuipatia the dancehall feeling sasa to the world, tunaipeleka duniani. So unaelewa mziki wetu international, ndugu yangu.
Yeah, of course, yeah, of course, yeah.
Naam.
Au sio? Sasa unajua nikurejesha nyuma kidogo miaka ya nyuma, Frank, kuna the same ngoma kutoka Tanzania ulifanya hivyo, naongelea Zigo ya Diamond ama ni AY na Diamond, ambayo ni Tingo, ikafanya vizuri sana hiyo ngoma na ikafika tena mpaka nasikia wale jamaa kule wakazusha ngoma ikadropiwa vitu kama hizo, yani hizo vitu tunajua vizuri, na ikafika tena sasa ukasema kwamba labda hawakujulishwa ama maybe hukupata consent yao na ile ngoma ulifanya tu kwa akili yako.
Yeah. Naam. Naam. Naam.
So sijui upande wa Mbosso imekuwaje? Je, umemreach out Mbosso ukamwomba ruhusa ama ile happen vipi?
Unajua kitu ya kwanza kabisa, hata Zigo si tuliwa reach out.
Naam. Okay.
Unaona?
Naam.
Hata Zigo yenyewe tukifanya Tingo sasa si tuli reach out.
Naam. Naam. Aha.
Umenielewa? Lakini unajua msanii akiwa mkubwa huwa kuna vitu, baadhi ya vitu fulani huwa wanajaribu kuzuia, umeelewa?
Aha. Of course, yeah, of course.
Na mi huwa naamini kwamba mziki ni upendo.
Yeah, sure.
Mziki ni upendo, na mziki unasambaza, ukisambaza mziki mzuri utapendwa na kila mtu, si lazima uwe lugha inajulikana ama nini, umeelewa?
Yeah.
So tuli reach out kwanza kwao kabisa, nikiclarify, we reached out to them, lakini the time yenye wali respond back ilikuwa si tusha release mziki na hawakuwa na tatizo na audio, walipata tatizo kwenye video.
Naam. Oh.
Umeelewa? Tatizo lilikuja kwenye video, when you release the video alafu ngoma ilianza kufanya poa, so copyright issues came that hata sio upande wa pili, pia ni huku nyumbani, wale walikuwa na administer ile copyright ndio waliizuia,
Naam. Oh. Oh, ndo. Ah.
kwa sababu copyright yao ilikuwa inakuwa administered hapa nyumbani na ngoma verse.
Yeah, nakumbuka ya.
Naam, so umeelewa?
Naam.
So tukirudi kwa upande wa Mbosso nao Power, tukirudi kwa upande wa Mbosso Power, unaelewa timu ni kubwa saizi,
Power, yeah. Naam. Naam.
we followed the procedures in short.
Sure.
Naam. So kila kitu kipo sawa mpaka kufikia muda huu.
So kwa upande wa Mbosso mlimuongelesha Mbosso pia?
Team isha reach out to the team na ngoma iko nje kama unavyoona.
Sasa langu ni je, ni respond, yani nataka kujua response ya Mbosso after kumreach out ama bado haja respond?
So far unajua management na management zikiongea bro, kuna vitu venye we cannot disclose.
Yeah, of course.
Naam. So far so good. Yani tunashukuru kwamba mziki uko nje na tumeelewana.
Oh, okay.
Naam.
So in short hakuna story ya kwamba kuna baadaye jambo sijui ifutwe vitu kama hizo. So kwa sababu ngoma sasa iko nje.
Hamna kitu kama hicho.
Unaona?
Hamna kitu kama hicho.
Na inafanya kazi poa. Maybe tutarajie pia video yake, tutarajie video yake.
Video inaanguka very soon, nao lazima itoe video, hii ni kubwa.
Au sio?
Naam.
Bwana sawa, unajua kitu unajiulizaga pia ni ile tu kwamba unajua sasa hii umekuwa ni mtindo wa Frank ama ni vitu ambavyo maybe anaona kama kuna nafasi kubwa ya kwenye kupiga marifiki. Lakini mbona tunajiuliza mbona hujaangalia kupiga remix kwa ngoma maybe ya Kenya ama kupiga remix ngoma za kwetu hapo nyumbani, mbona piga za nje?
Naam. Unajua ndo vile tulivyoongea, unajua muziki ina hit tofauti. Unaelewa, ina hit tofauti.
Naam.
Sasa katika tunaangalia, kuna vigezo tunavyoangalia sisi ndio tufanye remix.
Aha.
Na hata hapa nyumbani kuna ngoma zenye tuko na remix zake.
Aha.
Kuna ngoma zenye tumekaa chini tukazisikiza tuka contemplate kufanya remix yake, umenielewa? So it's not only ati specifically tunachagua kwamba ni nje peke yake, no.
Okay.
Mziki ukiwa mzuri, tuna remix za hapa Kenya tukianza kuziangusha bro ni kali yani hata zaidi.
Aha. Au sio?
Naam.
Bwana sawa, sasa hii mwaka inakaaje dream ya inaitwaje dancehall MSA? Makina na cheki ni mtu kama kuna mtu ambaye ameshikilia ni Frank bwana Crass. Yaani hiyo kitu kiko kwa damu kabisa. Yaani mna push ile ambayo inawezekana. Sijui maybe mmepangia labda mwaka kuna concert, tutegemee concert yoyote labda ya dancehall MSA vitu kama hizo.
Huu mwaka kuna concert kubwa sana. By the end of the year we flagging off our concert.
Aha.
Tunashukuru kwamba ndo sasa tunajaribu kupush hizi kazi, tunajaribu kupush kazi, tunajaribu kujenga hii dancehall ipate fan base.
Aha.
Na so far hata wewe mwenyewe umeona duniani saizi the highest paid artist ni artist wa dancehall, Vybz Kartel, umeelewa?
Sure. Oh, sure.
So dancehall iko, dancehall ni kubwa, na sisi tunajaribu ku represent hii dancehall hapa nyumbani.
Yeah, sure kabisa. Aha.
So big things coming. So far kila kitu iko in the pipeline. We are working on a big concert, so stay tuned bro.
Au sio?
Yeah.
Au sio?
Naam.
Sawa bwana, labda nguchokoze tu. Wajua
Penda ubishi.
sasa kumekuwa na mkurupuko, watu wana sana ndoa nyingi sana huku kwetu Mombasa. Najua kuna mitandaoni na maybe na pwani kwa ujumla.
Naam. Naam.
Frank, inasemekana kwamba kuna mtu mwingine mweupe sana, lakini tunasemekana kwamba si hana uraia wa Kenya. Inasemekana ni kule ambako unaenda sana, naongelea Ethiopia hapo nadhani. Sijui hizi zikoje. Inasemekana Frank amejinyakulia mtoto wa Kiethiopia ambaye amemfanya sasa hataonekani Mombasa. I mean, Frank haonekani Mombasa. Sijui inakaaje.
Bro, acha kupenda issue.
Frank ana bara.
Acha kupenda issue.
Au sio?
Utafanya nisipendwe nyumbani ndugu yangu. Kuna mtu nyumbani anipenda ndugu yangu.
Lakini sawa. Au sio?
Naam, kiukweli ni kwamba unaelewa tu hizi zingine ni story, zingine ni ukweli, yani nitaliachia hapo.
Naam. Zingine ni sio, zingine ni ukweli.
Zingine ni ukweli.
Kuna kule fulani. Bwana sawa basi. Sasa okay sawa, haina noma Frank. Ongea mashabiki wako Mombasa basi kwa maana Kenya nzima, maana timu nzima ya dancehall MSA mzee.
Naam. Yeah man, yeah man, yeah man. It's your boy Frankie D, the Dancehall Beats, representing for Dancehall Mombasa.
Yeah.
Power, power. Naishiwa power.
Power, power.
Wewe, hatuwezi ishiwa power sisi. Tunasema hivi.
Aha.
Fire, fire.
Fire. Fire.
Noma sana.
Au sio?
Come on me yard all night and day, say she want me give her fire. The girl I say fire, fire.
Fire.
Naam. Najua watu walikuwa wanafikiria tunabahatisha kwamba tuwezi piga ile vocal ya Mbosso, tunaipiga tu.
Fire. Fire. Bwana nilicheki msema da.
Umeelewa?
Bwana sawa Frank mwanangu, asante sana kwa muda wako mzee wangu.
Safi, shukran bro.
Wazi.